Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So tuko hapa tena kwa mara nyingine kwa sababu ya kufuatilia hii story fulani ambayo ilikuja ikapata utata kidogo, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu najua sio rahisi kufuatilia, lakini kupitia hekima kidogo tu itakuwa sawa. So hapa hapa niko na tupe jina,
Cynthia.
julikana kama Cynthia Anderson,
Anderson.
Rita.
Rita, mamake Anderson.
Mamake Anderson.
So tuangu kama mnakumbuka, a very quick review of what happened. Rita hapa hivi alinipigia simu na akaniambia Anderson anakuanga mtu wake, so nikaenda nikamchukua airport, tukakuja na kumbuka tulikuwa na mama Anderson. It wasn't that good wakati walikutana na Anderson. Things were very rough, lakini tunashukuru tu kwa sababu mwisho wa siku kila mtu bado yuko hapa, na she said anataka kuona sana aliyekuwa mke wa Anderson, na mimi nikasema leo nitawaita. So tumekuja, tuko hapa sehemu fulani. Najua mnashangaa leo ni tofauti kidogo, yeah, ni different kidogo, lakini ni mitaa ile ile tu ambayo huwa tunapatana. So tunasemaje, Rita, yule ambaye ulikuwa unataka kumjua ndio huyo hapa, na ninaomba sana tuweze kuongea kwa utulivu ili tuweze kuelewana. So labda kama una maswali unaweza muuliza, tukianze pale.
Nikuulize je, sasa HK uniambia tunaelewana. Ni maelewano gani tunakuja kuelewana hapa? Ni maelewano gani?
Tumekuja kuelewana, sio
Wewe sasa ndio ulikuwa unakula pesa zangu na Anderson, si ndio wewe mwanamke? Mbona ulikuwa unakula pesa zangu hapa na Anderson?
tumekuja
Eh? Nani na watu kwenye pesa yani?
Tulieni, tulieni kwanza. Ah, tulieni kwanza.
Mimi natumia Anderson pesa zangu, mlikuwa mnakula pesa zangu hapa na Anderson wewe
Tulieni kwanza. Tulieni. Ona, tulieni kwanza.
msipigane,
mwanamke. Nguo.
Tulieni kwanza. Tulia, tulia,
msipigane.
Unararulia nguo.
Anderson, hebu gawa hii vita.
tulia, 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 tulia.
Niache.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Ah.
Niache.
Tulia kwanza. Achana yeye, achana yeye.
Wacheni, wacheni, wacheni. We, muache kwanza, muache.
Niache.
Tulieni
Niache.
Hey, wacheni,
kwanza.
Wewe ulikuwa unakula
unafanya?
Tulieni
Hey.
na bwanangu.
kwanza.
Wewe bwanako mgani?
Ah, ah, achana yeye. Ah, Rita.
Bwanangu
Nimemwacha, niache.
We, wacheni.
Rita, ndio hiyo.
Acheni kupigana,
hebu niache.
Leave me.
acheni kupigana.
Amke.
Bwanake mgani?
Mnaweza tu mkaongea tu.
Bwanako mgani unasema bwana?
Rita, acha, Rita, Rita achana
Rita,
Amkeni tu tuongee.
yeye.
muache sasa na huko.
Unasema bwana.
Rita achana yeye.
Rita, hebu niwaache.
Acheni kupigana.
Niachilie.
Muache.
Ndio.
Tunaweza ongea
Ndio.
Niache,
tukaelewana.
Wache,
niache.
Amka, Cynthia, amka sasa.
wacheni, ndio hiyo.
Amka chini Cynthia. Tunaweza ongea tukaelewana.
Bwana.
Is it possible kukuwa tuna maelewano? Like tuongee bila vita. Is it possible?
Possible gani? Bwana yeye mwanaume wa mtu.
Nini? Si utulie kwanza, ni nini?
Oja, Rita.
Nitulie nini?
Wana wewe,
Tulie
Wewe tulia
si
nini?
kwanza, ni nini?
Is it possible tu
utulie.
Unakula pesa zangu na yeye nilikuwa
tulie?
Si vita kila saa.
nakwambia.
Si utulie nini?
Tulia nini?
Vita, vita.
Msipigane.
Wacha vita.
Fanya hivi. Rita, nimesema tu vizuri, nataka tuongee. Vita mshafikishana chini. Hiyo ni mambo gani sasa?
Ah, pesa zangu nikimtumia, si alikuwa anakula na yeye?
Unajua shida ni kwamba kupigana itasaidia. Tunafaa kuongea, kuelewana. Lakini tukipigana tutasaidiana vitu kwa njia gani?
Haya, tuongee tuelewane hizo maelewano zenyu.
Na usianze vita tena.
Unajua sasa
Ah, tuongee.
Najua anajua na amekula sana.
Let's talk. Let's talk.
unajua
Alafu ngoja kwanza HK, umeniita hapa. Huyu ni nani? Juu ameanza tu kuwa.
Mimi ni mke wake, mke
Wewe
Tulie
wake.
uniache, uniache.
kwanza, nini? Ah, si
Sawa.
Acha nimuelezee.
tulieni kwanza. Nini?
Ama unadhani umeunga sana utawezana na mimi?
Tulia, tulia nielezee.
Tumeunga. Sasa umeungishwa na pesa zangu. Ulikuwa unakula mayai asubuhi na smoky.
Sawa, sawa, tulia basi.
Umeonyeshwa na nini?
Ndio nakuuliza.
Na pesa za jasho yangu. Mimi Rita.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Rita, nilikuwa namweka.
Huyu ni nani?
Aya, tulia basi tuongee. Si wote nikuelezee. Huyu anaitwa Rita. Kulingana na yeye, huyu alikuwa anakaa na hii Canada. Sasa pesa mlikuwa mnakula pamoja na Anderson.
Nani? Nani sasa Anderson?
Yes, Anderson. Hizo pesa mlikuwa mna feast, mnasherehekea kukula pamoja. Yeye ndiye alikuwa anafanya kazi mingi sana kuhakikisha hizo pesa zinakuja. So akasema anataka kuona Anderson. Na kama mnakumbuka kuna siku nilisema, lakini si kama nyinyi mliona kwa sababu
Ati huyu na huyu uhusiano.
huyu na huyu wana uhusiano.
Nini?
Aje
Unajifanya uelewi nini?
Si
Unajifanya uelewi nini? Unaambiwa mimi ndo nilikuwa mwanamke wake Anderson na nilikuwa naishi naye Canada.
mwanamke wake huwa kukwambia kuna bibi na mtoto.
Hakuniambia kuna bibi na mtoto mimi.
Wewe HK ukuambia huyu na ndio umezionea ama usikie venye umesikia sijui.
Nimezionea mtandaoni mambo za mabibi.
Ukuwa nini ukuuliza swali ama huwa kukwambia tumeoana for 6 years?
Hakuna kitu aliniambia kama hiyo.
Na sasa ni na ndio nakwambia
Hakuna kitu aliniambia kama kuoana ama kuna mke. Na nikimtoa hata hiyo Kenya nikimleta Canada mwenyewe mimi namsomesha na pesa zangu. Hakuniambia anything concerning mwanamke. Hata hakuniambia ako na wazazi first of all.
hakukwambia, na ndio nakwambia sasa mimi naingililia hapa aje juu nimeambiwa nimeitwa sijui na nani na nani.
Alikuwa anataka muongee kidogo.
Umeingilia kwenye sufuria, umetokea hapa duniani.
Hata naona umeburuka kutoka huko sijui Canada.
Wewe si ulikuwa unataka kumuona sasa, si umemuona?
Nilikuwa nataka kumuona.
Aya, sasa fanya hivi.
Rahisisha hii mambo. Muulize tu ulikuwa unataka kumuuliza nini kuliko vita.
Bas.
Unajua kupigana haitasaidia.
Ache mdomo mingi.
Nilikuwa nataka kuulizaje, ulikuwa unajua kama ni mume wa mtu?
Aulize. Mume, sasa mimi hata hiyo swali unafaa nikuulize. Ulikuwa unakaaje na mwanaume na ujui kama ako na bibi?
Nilikuwa nakaa naye juu mimi nikimtoa Kenya nimlete Canada. Mimi mwenyewe nikimsomesha hadi akakuwa daktari. Sikuwa najua kama ana invest akikutumia. Sikuwa najua, lakini ndio nimejua, nimekujua wewe ndio ulikuwa unanoneshwa na pesa zangu, my own money, with this
Sasa mimi na wewe.
Hey, we
fool idiot of a man.
Mzee, hakuna haja ya kupigana.
unasema mtoto wangu nikiwa hapa.
Sio kupigana.
Wewe unafaa kuwa
Unajua?
Na ndio
karibu hapa. Karibia hapa uma. Mimi sifai kuwa karibu wao, unafaa
na
Sasa nataka uniambie nini? Ni mimi ama ni yeye? Mambo ni mangapi?
Useme ukweli sasa.
Mambo ni mawili.
Wakiwa wawili
Unanichagua mimi ama ni yeye?
utaenda na nani?
Is it possible tu tulie tu ongee na utulivu?
Nikuache na yeye, mimi nipande.
wacha hata hivyo. Huyu msichana anashindwa kwa na mdomo kubwa sana. Sielewi. Sielewi ngoja nyamaza.
Yako uioni.
Umeniita hapa. Ungeniita uniulize wewe ni nani kwa huyu? Na huyu ni nani? Mimi nikuelezee.
Nikikuita hapa ukuje, nilikuwa najua mtu mwenye kuja kumpata ni nani. Sawa, nilikuwa nakuja nicho kibibia kifale kio kinakula pesa zangu kikiwa wapi? Kenya. Sawa, kumbe mimi zangu zinatolewa wapi? Canada, ukitumiwa wapi? Kenya.
Umemaliza? Umemaliza?
Ah, sijamaliza, ndo naanza.
Haya.
Ndo naanza.
Sasa acha nikwambie.
Mimi si Mama Anderson unamkalia, mimi tutakukanyaga tukufanyie vibaya
Sawa. Tulia,
We,
sana.
Sasa wewe
tulia, ongea tu na utulivu.
nani alikwambia?
na
Nani?
Kuwa mtaratibu.
sasa wewe na wewe mwenyewe na wewe mwenyewe hata una heshima kwa Mama
Kwanza ngoja, kwanza ngoja. Nani alikwambia ananikalia?
Anderson.
Anderson.
Anderson ndo alikwambia?
So nataka unajua
Anderson umesema tena ati Anderson alikwambia ati ana mzazi tena ana bibi.
Huyu Anderson tu.
Na sasa unajua aje msichana?
Aliniambia ako na kimwanamke. Vile nilikuja airport nilimeet nani? Nilimeet HK cause mimi ndo nilimuita. Akiwa na mama nani? Mama Anderson. Sawa?
Umemaliza? Sasa acha nikwambie, unaona huyu? Huyu ni bwanangu na tumeoana. Ngoja.
Nani, mi si bwana wako, hebu achana mimi.
tulie, tutulie. Nataka tu patia kila mtu nafasi aongee.
Mi na wewe tuliachanishwa kabisa kabisa.
Nyamaza. Huyu ni alikwambia kuna bibi na mtoto.
Mi si bwana wako.
Mtoto wake ni wa 2 years na unasema na wewe kwanza niulize mliweza kudate for mmedate miaka ngapi?
Saa hii tuko na miaka 3. Inaelekea 4, I think so.
Miaka 3. Sasa acha nikwambie, wewe sasa basi pia wewe ni kama
Yote ni ukweli.
Ni kweli.
ndio umemweka juu mimi, sikia mimi tumedate na yeye miaka ngapi? 6.
Hiyo inishtui. Hiyo inishtui. Hiyo hata ni miaka 10 inishtui.
Ngoja.
Sasa hivi ndo nachagua ni mimi ama ni wewe.
Sasa kurahisisha hii maneno hakuna.
Ndio nakwambia mwenye unafai nyamaza, ngoja HK.
Turahisishe hii maneno HK. I need to go. Mnaniwestia time.
Nyamaza, mwenye unafai kuuliza hiyo swali ni nani? Huyu.
Na yuko mbali na sio ghost. Ndio huyu hapa yuko mbali, si ghost.
Ah, muulize, si unasema ako na huku unajua kama
Anderson,
Hebu akuja hapa, hebu kuja hapa.
ako na bibi?
Niko sawa mama.
wacha nimtupie hii
Nyamaza.
Uko hapa,
swali.
Niko
Ulikuwa
uko sawa nini?
sawa.
nyamaza, si amesema hakuwa anajua kama ako na bibi, huwa ako amemwambia ati kama ako na bibi na ako na mtoto wako amemwambia. So fanya aje? Muulize ndio huyu hapa. Juu hapo alikudanganya ako na bibi na ako na mama, mama yake ako amekufa, ako na mzazi ndio huyu hapa. Na bibi ni mimi na niko na mtoto wa 2 years na yeye. Sasa before hata aende hiyo Canada, mimi aliniambia ameenda Canada kazi. Na venye aliniambia ameenda kazi, aliniambia amepata nini rafiki, na huyo rafiki beshte yake na ni mwanaume, hakuniambia mambo ya mwanamke. So mimi niko shocked kusikia ati amekuwa tena na mwanamke. Akaniambia aje, nimepata kazi, naenda kazi wapi? Canada.
Umewekwa wapi?
Nikamwambia
Wewe umesikia akisema mambo ya kuwekwa? Hebu usiniletee.
So, hebu Anderson, unajua
kwani yeye amesema, si amesema amekuwa, si amesema yeye sijui ni bibi ama ni.
Tulikuwa tumeoana, tulikuwa tunaishi na yeye.
Aha.
Sawa?
Anderson, mniruhusu niongee kidogo.
Sasa
Naweza ongea?
Ni sawa, ongea HK.
ndio nakwambia huyu akaniambia ameenda wapi? Canada. Kufanya nini? Kazi. Nikamwambia we ni sawa, we enda. Akaenda akarudi. Venye tena alirudi nikapata mimba yake. Tukakaa naye akaniambia hata ni tukakaa na yeye. Akaniambia ameomba ruhusa juu nilikuwa namwambia mimi ni kama nimepata ball, unaona? Tukakaa na yeye for hadi time nilizaa. Venye nilizaa time ya venye nilizaa hivi siku ya kwanza, ya pili na ya tatu hapo akaniambia ati ameshikwa na emergency, anafaa kunini wapi? Kwenda kurudi kazi, amepigiwa simu aende. Na hapo akaenda. Mimi aliniacha na mtoto wa siku ngapi? Siku 3. Sasa tumekuwa tu tukiongea na video call. Na hata hiyo video call ni once once, ile si ati ni nini once once. Na hata kama ni tuseme usiku nikimpigia haizi chukua simu. Ama mchana nikimpigia maybe ananiambia hebu tutaongea na apigi. Sasa tuko na kabila kuongea.
Mimi na
Alafu sasa mimi hadi ninashindwa Canada.
Ameenda kazi ama alienda kuoa bibi, sielewi. Iko confused, huwa anasema ni bibi yake.
Unajua hii story ni ndefu.
Na mimi tumeoana na tuko na mtoto huu, hata simjui mimi.
Hii story ni ndefu na mimi ningewaomba kitu moja. Kama ni possible, tutatenga tu mahali tukae chini tuongee na tuone venye inakuwa. But before tufike hapo, kwa sababu unajua kwanza hapo kwenye tuko umeona we are causing commotion kwa watu wengi.
Mimi si huko hapa kuongea. Yeah, boy.
Na ni sababu ya kitu kidogo.
Na ni nani ameleta hii commotion?
Anderson, Anderson, nataka tu uongee as a man.
Si ni huyu?
Whatever transpired, kwa sababu ukikuja ukatuambia unataka kuangalia si kama wife wako ako sawa, urudi majuu, then ukakujia mwingine, so which is which? Can you just put it clear, utuelezee huu ni nani na huu ni nani, at least mamako aelewe, mimi nielewe, na pia fans wetu waelewe. Is that possible? At least ndio kusikuwe na vita, kwa sababu ukinyamaza it will cause a lot of problems.
Kwanza mimi nataka kujua huyu mlikuwa mumeoa.
Kwanza wacha tena ngoja mama, ngoja kiasi.
Si utulie, nyamaza kwanza niongeleshe huyu.
Wacha Mama Anderson aongee.
We nyamaza.
Si nyamaza kwanza niongeleshe
Kwa hivyo wewe unakalianga kila
Usiniongeleshe.
tuoane.
mtu.
We nyamaza.
Tukue na turn taking.
Ngoja, nataka kukuuliza Mama Anderson hii swali. Ah, huyu. Wewe uko na hadi guts ya kusema ati mamako amekufa.
Shida yako ni gani? Nini wewe?
So we Mama Anderson unafurahia kwamba mtoto wako ati wewe umekufa?
Sikufurahia.
Si amekuja amejua hajakufa, ni nini wewe?
Na kwa nini na Mama Anderson ulikuwa unajua story kama hiyo, huwa kuna bibi ama?
Na hapa hakuna bibi. Unajua watu wanasema ati mlikuwa mmeoana. Ni ukweli mlikuwa mmeoana?
Nani? Mimi sikuwa nimeoana huyu. Huyu ndio tumeoana na yeye.
Huyu wewe nilikuwa nakujua, si ndio?
Sasa Anderson,
Huyu sasa ndio
Umeambiwa au?
Nilikuwa nakujua lakini hamkuwa
nataka kujua.
Simwache nielezee, acha nielezee kitu.
mmeoana. Sasa shida ni huyu. Ulikuwa umeoana na huyu?
Acha nielezee kitu mama.
elezea Anderson.
So huyu ndo aliniintroduce kwa kazi ya nini yenye kuko Canada. So venye nilienda Canada hadi ni yeye ndo aliniita. So venye nilienda akaniunganisha na one of his friends company, sijui anaitwa, sijui nimesahau jina yake. Akaniunganisha na one of his friends company. So nikaenda nikaanza kazi, tukaendelea na yeye ndo alikuwa amenihost kwake juu sijui huko vizuri. So vile alikuwa amenihost tukapata sina more knowledge kwa hiyo kazi, so akasema atanipeleka shule ndio nipate more knowledge. Mi hata niko na swali, nikifikia tu hapo niko na swali. Wewe ni nini umeinvest kwangu? Ama ni mimi ndio nimeinvest kwako? Si mimi ndio nimeinvest kwako? Huyu first of all amenionyesha love ya kuinvest kwangu. Akanipeleka shule.
Unajua
After kunipeleka shule tena akaniombea ruhusa tu huko huko tu. Nikarudi tu huko huko kazi.
Na wewe ukirudi huku ulimwambia umekuja huku kufanya nini? Ama wewe alikuwa anajua amekuja kufanya nini?
Mimi nilikuwa nimekuja kuangalia kampuni zake.
Ulikuwa umekuja kuangalia kampuni ama ulikuwa umekuja kuangalia bibi? Na mimba yenye nilipata yako? Na duka kaa for 9 months juu karibu 10 venye mtoto alizaliwa ulikuwa nini?
Mimba ni kusema nini? Watu wanazaa na wanawachwa.
Unajua tufanye hivi.
Yes. Watu wanazaa na wanafanya nini? Wanawachwa.
Umezaa.
So wewe si wa kwanza kuachwa.
Umezaa ama ni tasa?
Tufanye
Hey!
Umezaa
ngoja tutulie, sikiza
My friend,
ama ni tasa?
sikizeni niwaambie.
Na wewe nikuulize Rita.
huwezi jua mengi kunihusu.
Rita, nikuulize.
Ona iko hivi. Mi niko na idea kidogo kabla Anderson umuulize. Kwa sababu unajua tulikuwa baadaye tulikuwa tunaenda mahali pe nataka tukutanie. Ika happen, simama hapa kidogo, director wangu anasema akuone. Ika happen tukapatana hapa, mambo ikashikania hapa, ikabidi nichomoe microphone very fast at least tuongee. Lakini mimi niko na idea. Hii si kitu yenye tutasema tutaongea kama tumesimama hapa na tuelewane. Hii ni kitu nataka mahali imetulia. Tukae tu a place, we discuss, yeye yeah, table vitu zake, table zako, Anderson na table yake. We will be in a position to see nani amesema nini, nani amesema nini, how can we help it na tunaona tunasaidikaje. Ama mimi naongea vitu zangu, Anderson, how is that?
Kwa sawa.
Tupatane, tukae chini, sababu hapa tulikuwa tunaenda kukutana, alafu abrupt mambo ikachemka, ikabidi nichomoe mbio mbio, na lakini ni sawa, inaeleweka.
Ya, tulikuwa tumetoka tu tukakutana. Sasa
So
Lakini si wao ndo wametaka ikue, huyu ndo ametaka ikue hapa, mambo ishie hapa.
mimi naelewa, unajua kila mtu anakuwa na mambo yake.
Nani ama wewe ndio umeleta maneno yote? Wewe ndio ulianza hata kunicheat before. Ulianza kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine huko, kumbe si kazi ulikuwa umeenda, ulikuwa umeenda umalaya.
Sijui mimi nilioneshwa venye wewe uko.
Nilionyeshwa nini?
So
Nilioneshwa venye utakuwa uko mbele, venye utanitreat kama mwizi, kama mtu hadi hujui.
tufanye hivi, mimi naona kama
Na kutreat kama mwizi hiyo venye tumekaa na wewe.
Madam, kama hujui kutunza mume utatunziwa huku nje.
Kutreat kama
Alright? You have nothing. Tulia
mimi
Na wewe uko na
uletewe.
naona hivi eh.
mdomo.
Vile uko nayo ndio niko nayo.
Uko na mdomo mama.
Sikizeni niwaambie.
Tuliza mdomo na uache pressure mingi, sawa?
Pressure sina.
Wewe tulia, wewe tulia.
Sawa, fanya aje?
Tuliza mdomo, wacha pupa, unaongea sana.
Nataka nyinyi wote mtulie kwanza. Si mnipe nafasi kidogo. Tulia.
Kama hata ako na wewe, ngoja kiasi, ngoja kiasi.
Si utulie HK aongee kwanza.
Kama hata ako na wewe, utajua je kuna mwingine juu uko na mbwembwe mwingi.
Mwingine mgani? Kuna ulikuwa umenipea?
Sasa iko hivi eh. Venye tu nimewaambia, nilikuwa
Sikia huyu.
Hata hufai kuongea.
nataka at least tukae chini ndio tuelewane. Unajua kusema hata mimi pia nachoka. You need to sit down, ukae, ukae, ukae. Kila mtu table issues zake tusikize kila mtu. Then now we can see nani amesema ukweli, nani amesema uongo. Lakini kusimama hapa huyu atasema ukweli, atupe changanya na uongo, ukweli, uongo mpaka tupotee.
Unajua HK, mi venye umeniita, mi nikaniambia mi pali tuna meeting, mi hapo ndo nimekuja nikapata mmesimama. Mi nikawa join tu.
Nilikuwa nataka sana tuingie, nilitaka sana tuingie tukae chini, lakini hatuja manage kuingia.
So mi sikuwa najua mambo ya nini ama nini.
Mimi na feel kama hata tutaingia sasa. Itabidi tupatane next time kwa sababu tukisema kwenda sasa tutaanza kuongea nini sasa? Tayari mshapigana, kila mtu ako kwa mood yake.
HK umeelezea huyu tabia zenye huyu msichana ako nazo.
Sija manage kueleza kila kitu kwa sababu mwanzo imekuwa ni matata tu. So let's do this.
Hadi mimi niko na maswali mingi nataka kuuliza hao wakiwa wawili.
Tutakaa chini. Mimi na suggest hivi. Unaona wewe wenye mlikuja ndio niliwapigia simu. Nataka mgeuke. Mtu ajipe shughuli kwanza mpaka at least tuliza kwanza moyo. Kwa sababu when I called you niliwaita kwa uzuri tuongee kama mmetulia. Lakini mkikutana hivi mmeanza vita vita.
Na sasa HK mimi nimekuja hapa. Nimejua aje ati sijui vita inaanza ama nini. Mi nimekuja umeniambia we kuja unataka kuniona. Sivyo ndivyo umenipigia ukaniambia. Na mi nikakuja.
And it's exactly that's why nasema
Na sasa mi kukuja amjanielezea huyu ni nani, ameweza tu vita.
sasa ndio sababu nataka I think we'll have to reschedule this kwa sababu sasa hivi tukisema kuongea hata tutaelewana.
Ni kama yeye ndo ameunga sana.
Nilikwambia ukienda at least utulize jazba, tuliza
Malaya tu mingi.
Huyu hawezi tulia.
kila mtu atulie, tuliza yako, tuliza yako. Najua ni ego. Tuliza yako, tuliza yako. Kila mtu atulize yake. Ndio tuweke ideas katikati, tuongee, tuone how can we handle this. Kwa sababu tukisema kuenda hivi na hii pace tunaenda nayo, hatutafika mwisho. Tutafika mwisho mmoja akiwa
Lakini
Mi hata sina shida HK, venye tu utasema.
hana macho, mwingine akiwa hana mguu. So unaona Anderson, you have something to say, but naomba tu nitawatafuta tukae chini tuongee, kwa sababu hivi hatuwezi kuelewana.
HK mi shida yangu ni moja. Kwa nini hii kitu ikianzia, kwa nini ulingisha mamangu kwa hii story? Na unajua hii ni mambo ya bwana, bibi na bibi.
Lakini mamako alikuwa lazima tu
Kwa nini ulinidanganya? Mbona uniambiangi ukweli?
Si ikifika mahali ifike at the right point.
Wewe mwenyewe ulisema mama yako hata kwanza usiongee wewe, usijaribu kuongea.
tutulie.
Anderson,
Okay. Watu wangu, mi naomba nimalize hii video guys.
Wewe ngoja tu, wewe ndio mwenye hii maneno yote. Kama ama kama ungeenda huku uchukue mwanamke mwingine ama nini,
wewe mwenyewe ukipiga shughuli zako za ujinga hapa Kenya tukiziona mtandaoni ulikuwa unataka tufanye nini?
Okay.
unakuuliza.
It's fine. Watu wangu,
Nilikuwa na
Usiniulize mimi,
mimi
nyamaza kwanza,
usiniulize.
sitaki kuwe na drama.
wewe unaona kama unaweza ongea
Tulie.
Na
sana.
Fanya hivi, kuja hii side.
ehe,
Ni utafanya
Hebu kaa huko.
Sitaki mpigane.
ama unadhani anakuogopa?
tutaongea. Kwani mimi ndo nakuogopa?
Tulia hapo tulia.
Mimi nadhani nakuogopa.
Hey, mama rusha zako nikupatie zako.
Ah, okay, sawa, mtarushia.
Ala.
Ama juu uko na umenona hivyo ndio unadhani
Enough.
Wewe mwenyewe hujanionyesha?
Enough.
wewe umenona sana, funga mdomo.
Kwani hamnisikii? Watu wangu nawapenda sana. Hii naona tukiendelea hivi, kuna mtu hapa atatoka kama kichwa inafanana na barabara. Mimi kwanza naogopa vita. Ukiangalia hapa yote mimi ndio hata nyinyi si mnaona, naweza bebwa niweke kwa hewa. I don't want that. Nataka tukae chini. Take your space, take your space, take your space, take your space, I take mine. Tuongee, tuelewane. Is that okay? Hivi tukiendelea hivi, Na with this mood mimi hata sitakubali tuongee kwa sababu tutaelewana. Do this. Kila mtu ajipatie tu shughuli kwanza kwa saa hii. Nataka kila mtu atulie. Nataka tukiongea tuone kuna ile huyu anaelewa huyu, huyu anaelewa huyu, huyu anaelewa huyu. But tukiendelea hivi hakuna mahali tutaenda. So watu wangu nawapenda sana. What I'm going to do is I'm going to find a meeting, call a meeting, tukae chini tuongee in a good and understanding way. Lakini tukiendelea na vita kila siku haitatusaidia. Is that okay?
Ni sawa.
You want to find the truth, utabidi ukuwe mpole. You want to find the truth, utabidi ukuwe mpole. You want to find the truth, utabidi uongee ukweli. Unaona? Tunataka kujua, tunataka kuwasaidia. So nawapenda sana watu wangu. Niacheni ideas pale comment section tujue nyinyi mnaona nini ifanyike, lakini mimi nashauri tutaitana kando, tukae chini mahali tumetulia, hakuna jua inachoma mtu, ndio at least tuongee tuweze kuelewana. So watu wangu, keep safe, nawapenda sana. Tupatane in the next video when I'm trying to at least resolve this. Ijakuwa rahisi but najua we'll manage to contain the situation. Nawapenda sana watu wangu.